Say something, bro.
Say something, man.
I feel so overwhelmed.
Unawaona hapo, hao ni wanafamilia wa msanii Wizkid L wakimpatia zawadi ya keki kama celebration kwa kile kikubwa ambacho amekifanya msanii huyo mara baada ya kutoka kufanya performance O2 Arena usiku wa kuamkia hii leo Desemba mosi pale London, Uingereza. Msanii huyu tayari amekwisha kuikamilisha ratiba sasa kwenye zile performance tatu back to back, akianza Novemba 28 siku ya Jumapili ya wiki iliyopita, kisha Novemba 29 Jumatatu wiki hii akapumzika kwa siku moja, hiyo ilikuwa ni Novemba 30, na siku ya jana sasa Desemba mosi akawa amemaliza ratiba kwa kufanya performance yake kubwa ambayo imeweza kuacha historia ya kuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kuwapatia mashabiki kile ambacho walikuwa wanapaswa kukipata toka kwa msanii huyu, tena kujaza watu 60,000 katika nyakati tofauti, kitu ambacho alikifanya kuleta utofauti kidogo na vile ambavyo alifanya mwanzo, yani Novemba 28 na Novemba 29 kwenye uwanja huu wa O2 Arena. Kwenye tour hii ya mwisho sasa kupitia Made in Lagos tour pale O2 Arena usiku wa kuamkia hii leo. Show hii ilikuwa live kupitia YouTube, na siku moja kabla ya show hii kufanyika, YouTube wenyewe kupitia Adi Ao, Head of Music kwa hapa Sub-Saharan Africa, ambaye anahusu upande wa YouTube, walimwomba msanii huyu kwamba inabidi show hii iweze kuruka live YouTube. Sio kwamba YouTube wao wana account kupitia mtandao huo, lakini walimwomba msanii huyu kupitia account yake ya YouTube ya Starboy show hii iweze kuruka live, yani kila mmoja ulimwenguni aweze kupata nafasi ya kumtizama msanii huyu akifanya makubwa kupitia O2 Arena. Hiki ndicho ambacho kilifanyika siku ya jana, mwanzo mpaka mwisho, tamasha ambavyo lilikuwa likifanyika kuanzia sound check, entrance, the way ambavyo wasanii walikuwa wakifanya performance, Wizkid, DJs ambavyo walihusu wa mashabiki ambavyo waliingia kwenye ukumbi wenyewe, na events zote ambazo zilifanyika humo ndani zilikuwa live kupitia kwenye account ya YouTube ya Starboy, na kama nilivyokuambia ni YouTube wenyewe walimuomba msanii huyu kuweza kufanya hivyo. Kama ujuavyo, siku zote unajua ukiwa unafanya tour vitu kama hivi huwa ni ngumu sana kuvifanya, kwa sababu kuna mtu anaweza akatizama show yako live kupitia kwenye mitandao kama hivi na kisha akaona hakuna haja sasa kwenye eneo ambayo yeye yupo, ikitokea kwamba unaenda pale huenda asivutiwe kuhudhuria. Lakini hii imekuwa ni tofauti, amejaza back to back na akaamua pia kwenda live kutokana kwamba aliingia partnership na YouTube wenyewe. Upande wa show yenyewe sasa, msanii Wizkid L kama kawaida yake kwenye show ya kwanza Novemba 28 aliingia kwa kupandishwa kwenye stage maalum kutokea chini ya ground akapanda mpaka juu, na kisha mara baada ya hapo akaanza kuperform. Na siku ya jana pia alifanya hivyo hivyo, stage maalum ilitoka chini ya ground ikapanda mpaka juu, na mashabiki walikuwa wanasubiria kwa hamu kumuona msanii huyu ataingiaje, lakini akaingia hivyo hivyo, yani kwenye show ya kwanza, ya pili na tatu hakuna utofauti wote ambao aliufanya, lakini ilikuwa ni kivutio, kwani mashabiki hawa ni tofauti tofauti, yani kuanzia Novemba 28, Novemba 29 na pia Desemba mosi. Licha kwamba kuna watu wengine wanapenda bata, unakuta mtu kanunua ticket kwenye show ya kwanza mpaka ya tatu. Kama umekuwa ukifuatilia videos ambazo alikuwa akiziposti na pia zilikuwa zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha msanii huyu kupitia Made in Lagos ambayo ilianza kwa nchini Marekani, mara kadhaa alipokuwa on stage alikuwa anapenda sana kutumia auto tune, yani kuna sound fulani hivi anakuwa kwenye high pitch anapokuwa on stage akifanya performance, lakini siku ya jana ilikuwa ni tofauti kidogo. Mwanzo mpaka mwisho Wizkid L alikuwa energetic sana, alikuwa akitumia sauti yake natural mwanzo mpaka mwisho, kuanzia kuhype lakini pia kuimba. Na kitu kingine ambacho kilikuwa ni cha kitofauti sana, tumeshazoea wasanii wengi wanapokuwa na hits music zimefanya vizuri, basi watafunga nazo mwisho, lakini ilikuwa ni tofauti kwa msanii Wizkid L. Kuna hits nyingi tu ambazo alikuwa akizichanganya, anapiga hit music, anakuja anapiga best music, anakuja anapiga good music. Hizi ni kazi zote tatu ambazo ni tofauti. Kuna kazi ambayo tunasema ni hit, kuna kazi ambayo inapendwa na mashabiki lakini sio kwamba inafanya vizuri, na kuna kazi ambayo huwa ni bora, yani inaweza isipendwe na watu wengi lakini ikipigwa kila mmoja na anaikubali. Na hiki ndicho ambacho Wizkid usiku wa jana alifanya hivyo, alikuwa anachanganya, yani sio kwamba zile kazi ambazo ni kali zimeweza kwenda global zaidi kuziweka mwishoni, akawa anachanganya, anapiga hit music, anakuja naweka best music, anamaliza pia na good music. Upande wa matumizi ya stage, Wizkid L alifanya kile ambacho kwa wasanii wengine ikaja kuwa kazi ikiwa atahusu O2 Arena. Stage kuna muda ilikuwa inafunguka inapanda juu, anaonekana akiwa kama angani hivi kwenye stage ndogo, Ana perform kisha kuna muda inashuka chini inaenda kuungana na stage ambayo ipo kwenye ground, na hii ilikuwa inafanyika pale ambapo alikuwa akiwakaribisha wasanii wengine ambao walihusu kwa siku ya jana. Ilikuwa ni kama sehemu tu ya nakshi, kama sehemu ya entertainment, watu kuweza kufurahi kwa kile ambacho alikuwa akideliver on stage. Unajua siku zote unapokuwa on stage kwa muda mrefu sana, tunasema kuna unaweza labda punch ukawa unashindwa kutoa punch vizuri, sometimes ukawa unategemea tu mashabiki uweze kuimba na wewe, lakini sio hivyo. Kuna muda tatu kwa tunasikia una hema, yani hauna uwezo wa kufanya performance energetic, lakini huwa ni tofauti sana kwa msanii Wizkid L mwanzo mpaka mwisho. Yani alipoanza kufanya performance mpaka ambavyo alimaliza, nguvu ilikuwa ni ile ile, na kuna muda anamaliza show mashabiki wakawa hawaamini kama jamaa amemaliza kufanya performance kwa kutumbuiza kazi zake zote kutokea kwenye album ya Made in Lagos, lakini pia hits ambazo alizitengeneza way back. Kama utakumbuka alivyofanya back to back shows Novemba 28 na Novemba 29 hapo hapo kwenye uwanja wa O2 Arena, alitangaza kwamba kwenye show yake ya tatu kwenye ukumbi huo hatompandisha guest artist kama ambavyo alifanya kwenye show ya kwanza kwa kumleta Chris Brown, na show ya pili pia kuwajumuisha wasanii kutokea Nigeria. Alisema kwamba atahusu yeye mwenyewe one man army mwanzo mpaka mwisho, akasema mashabiki wa get ready for some magic. Alipokuwa on stage sasa akasema kwamba kwa heshima ambayo mmeweza kunifanyia kuhudhuria umati mkubwa kama ninyi, hapana, sijaja peke yangu, nina marafiki ambao wamenisindikiza on stage. Na ni kweli wasanii ambao aliwapandisha siku ya jana ni Koffee kutokea Jamaica, Tems kutokea Nigeria, CKay kutokea Nigeria, Skepta, Tiwa, na kubwa zaidi ni msanii Burna Boy ambaye yeye ana Space Drift Arena Tour ambayo anaifanya kwa nchini Marekani na maeneo mbalimbali nje ya Afrika. Lakini jana akatokea kama surprise artist na kuiba show ya msanii Wizkid L. Mara baada ya kufanya performance kwa kutumbuiza kwa muda mrefu sana, Wizkid L akaanza kuchanganya sasa. Akawa anaimba track mbili, akimaliza hapo anampandisha msanii mmoja, ana perform track moja, anarudi tena anampandisha msanii mwingine, anaingia yeye mwenyewe anafanya performance ngoma mbili mpaka tatu, anampandisha msanii mwingine tena. Alianza na CKay, akamwita on stage. CKay anapendwa. CKay kazi yake ya Love Nwantiti ni global smash hit, kwani alipopanda on stage akafanya performance ya kibabe. Kwanza alianza na live na kisha mara baada ya hapo akaanza kutumia background na kazi ikawa safi. Kila mmoja aliyekuwa amehudhuria kwenye tamasha hili la Made in Lagos la bwana Wizkid L pale O2 Arena akaimba naye mwanzo mpaka mwisho. Kisha mara baada ya hapo Wizkid akaendelea kufanya performance, akawapandisha wasanii wengine kama kina Koffee, Tiwa, Skepta, Skepta, na kisha sasa alipoanza kufanya performance kwa kuperform ngoma kama mbili, akampandisha Burna Boy na wote kwa pamoja wakiperform single ya Ginger ambayo inapatikana kwenye albamu yake Made in Lagos. Umati uli react in a positive way, kila mmoja kutokuamini kama msanii huyo Burna Boy angeweza kutokea kama msanii ambaye amealikwa na Wizkid L, lakini pia kuwa pia kama guest artist kwenye tamasha hili kubwa. Na ukumbuke Burna Boy yeye tayari alikuwa amekwisha kumaliza show yake pale O2 Arena miezi miwili iliyopita kwa kusold out watu 20,000 kama hivi ambavyo Wizkid amefanya, na alifanya show ya kibabe na watu hawakutegemea kama angerudi tena hapo, lakini akapanda on stage kutumia kama dakika 3 tu kuimba single ya Ginger akiwa na Wizkid L. Walipomaliza kuperform hiyo kazi, akawa anataka kushuka, wote kwa pamoja wakasema kwamba single yao ya Ballon d'Or ambayo walifanya mara baada ya wote kushinda tuzo za Grammy mwaka wa 2021 mwezi April, ya kwamba itatoka hivi karibuni, na walisema kwamba itatoka usiku huo. Wakakumbatiana. Alipokuwa anashuka Burna Boy, Wizkid akasema kwamba hapana, emrudi wape kitu mashabiki zako. Hapo ikapigwa single ya Anybody, akarudi on stage. Unaweza kuona kabisa kwamba wa Nigeria wapo energetic. Wa Nigeria hawa washikaji hatuwezi tena kufanya comparison na wasanii wengine kutokana kwamba tayari wapo makilomita sana. Anybody ilipigwa verse, ikapigwa chorus. Mara baada ya hapo DJ akaikata, hakuendelea tena, na mashabiki walienjoy kwa kile ambacho alikifanya Burna Boy kwa kutumia dakika kadhaa tu, wakawa wamepata kile ambacho walikuwa wanakitaka. Kitu kingine, alipokuwa on stage Wizkid alivyokuwa akiwapandisha wasanii wengine kupata nafasi pia ya kuonekana kwenye jukwaa kubwa kama hili, alikuwa anabadilisha tu makoti, anashuka chini, anabadilisha tu makoti, anarudi tena anafanya performance. Akimpandisha msanii mwingine, yeye anashuka chini, anachukua koti jingine. Kuna kipindi pia anavua, anabaki na kifua wazi tu. All and Lonely, hii ni sehemu ya kuonekana mpya anapokuwa jukwani kwa muda huo. Sasa kuna kipindi alifanya performance na akampandisha Tems kuiperform single ya Essence. Kama ulikuwa unaifuatilia live kupitia YouTube, kama ambavyo nilikwambia, show hii ya O2 Arena ilikuwa inaruka live.
Mashabiki walikuwa na expect kwamba huenda kwa sababu kwenye ile show ya kwanza alipokuwa O2 Arena Novemba 28 alimpandisha Chris Brown kama msanii mkubwa kutokea nchini Marekani, na kwenye Essence Remix amemshirikisha Justin Bieber, basi angemleta kama surprise guest kwenye tour hii ya mwisho pale O2 Arena, na haikuwa hivyo, alimpandisha Tems wakaperform single ya Essence ambayo walikuwa wakiimba pamoja na mashabiki. Na ukumbuke mwanzo mpaka mwisho Wizkid alipokuwa on stage, mashabiki walikuwa wanampa support ya kutosha kwa kuimba naye line to line, na ilimfanya kutokuchoka, kwani mwanzo mpaka mwisho jamaa alikuwa energetic. Na kwenye hii single sasa ya Essence, mwanzo mpaka mwisho mashabiki walikuwa pamoja na Tems na Wizkid L. Kuna kipande cha video ambacho kwa sasa kinasambaa sana mitandaoni. Kuna kipindi ambacho Wizkid akamfuata mara baada ya Tems kumgeukia kama hivyo wacheze kwa pamoja, afu Wizkid akataka kumbeba Tems akawa kama amemkataa. Wizkid akawa amejiongeza kwa haraka zaidi, akaendelea pia kufanya performance. Sasa hiki ni kipande ambacho kwa sasa mashabiki wanadai kwamba ni kama Tems alimvimbia, yani alimkataa Wizkid kuweza kumbeba on stage live. Unajua, kama nilivyokuambia, licha kwamba reaction ya mashabiki ilikuwa ni kubwa kuanzia kuhudhuria kama hivi, kwani tayari alikuwa amekwisha kusold out tangu zamani sana, na alikuwa ameenda tu kuikamilisha ratiba. Kuna kipindi ambacho alikuwa akiperform na akaona kama kulikuwa kuna vurugu zimetokea pale mbele ya stage, yani kwa mashabiki, ikabidi amwambie DJ kwamba simamisha. Akawa anauliza kama kuna kitu chochote kibaya ambacho kimetokea, akawa anauliza hali za mashabiki kama kuna kitu hakipo sawa. Mara baada ya kuona kwamba kila kitu kipo sawa, akaendelea kufanya performance. Sasa hiki ni kitu ambacho pia kimeweza kuwa na reaction positive sana kwamba Wizkid licha kwamba anaujali mkwanja, lakini pia anajali mashabiki ambao walikuwa wamempa nafasi kuhudhuria kama hivyo. Kuna mwanadada anaitwa DJ Tyra, huyu ni DJ wa kike kutokea nchini Marekani na ndo DJ ambaye amekuwa bega kwa bega sana na Wizkid L tangu Made in Lagos tour imeanza, lakini ni DJ ambaye alikuwa akifanya akimix ngoma kipindi ambacho Wizkid hajaanza kuperform, na DJ ambaye alikuwa akifanya kazi back to back na msanii huyu mwanzo mpaka mwisho ni DJ Tunez kutokea nchini Nigeria. Huyu ndo Hyperman wa Wizkid L, na kama ujuavyo ni kawaida sana kuona wasanii wakubwa kutokea nchini Marekani wakiwa na DJs wao, yani international DJs wanapokuwa wanafanya performance, kuna DJ anakuwa na hype, anampa backup msanii wake. Lakini kuishia hapo, pia alikuwa na wasanii wa watu wa back vocal ambao walikuwa wanampa support. Kuna kipindi alikuwa akiperform live na kuna kipindi alikuwa anaenda na playback, so Only Lonely kutengeneza utofauti na kuweka ladha tatu kwa wakati mmoja. Sasa DJ Tunez kipindi ambacho amemaliza show kwa kufunga na single ya Ojuelegba, akampandisha on stage na kumshukuru kwa kuwa naye bega kwa bega, lakini pia akasema kwamba miaka miwili iliyopita DJ Tunez alimwambia Wizkid kwamba kuna siku utakuja kufanya performance O2 Arena London, Uingereza, tena utajaza mara tatu back to back, na Wizkid akasema kwamba imekuwa ni kweli wametimiza ndoto yao, yani Wizkid pamoja na DJ Tunez. Sasa kuna hii video ambayo mara baada ya kutoka on stage akiwa chini, yani akiwa anakula happy, Wizkid ametangaza kwamba anarudi nchini Marekani ambako ndiko Made in Lagos tour ilianza, na kusema kwamba anaenda New York na anaamini anaenda ku sold out kwenye uwanja wa capacity ya watu 20,000 ndani ya sekunde 2, yani ata sold out kama ambavyo alifanya kwa O2 Arena. So hii ni kwa uchache tu kwa kile ambacho kimeweza kutokea siku ya jana, na msanii huyu alisema kwamba atakapoimaliza Made in Lagos tour ataachia album nyingine mara baada ya Made in Lagos ambayo ilitoka Novemba mwaka wa 2020. O2 Arena, msanii ambaye amebaki mkubwa kutokea nchini Nigeria ana kiporo ni Davido ambaye atahusu kwa kuujaza uwanja huo. So alianza Burna Boy, amefuata Wizkid na Davido anakuja pia.
Yeah, it's not this shit for my owner, man.
Hii hapa ni SNS, mimi ni Gian Man.
I gotta tell people something, man. Big Wiz to the world. Yo, listen. If someone had told me like 2 years ago that we're gonna be at the O2 Arena 3 nights selling this shit out, I would have definitely said no, man. But I just want to say a big thank you to every one of you for showing us love. Thank you so much, London, for showing me too much love. I fucking love you, man.
Wizkid is taking Africa to the top. Grammy nominated. Album of the year. Song of the year. Y'all make some noise for Big Wiz.